Mouth with joy.
Ya kuwa Bwana atajaza kinywa chako na furaha.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And then he will fill your lips
Na atajaza midomo yako
with the shout of joy.
na kicheko cha furaha.
Is there anybody who will shout, who will give praise to God with the shout of joy tonight?
Kuko mtu ambaye analalamikia na Mungu. Yeah.
Hallelujah.
Amen.
You know, when we come to church, we don't come for burial here.
Unajua tunapokuja kanisani hatukuji kuzika.
And I believe that my God doesn't have cancer
Na ninaamini Mungu wangu hana kansa
and he doesn't have pressure.
na hana magonjwa ya moyo.
So even if you shout at the top of this building, God, my God will not fall down.
Hata ukilalamika hadi unalalamika kabisa, Mungu wangu hawezi kuanguka chini.
Hallelujah.
Amen.
God is good and all the time.
Mungu ni mwema na kwa muda wote.
So we are talking about understanding man.
Tunazungumzia kumuelewa mwanadamu,
And we had some questions that we wanted to cover.
na tulikuwa na ulizo ambazo tulitaka kufinika,
And I know that we talked about where came a man.
na ninajua tulizungumzia mwanadamu ametokea wapi,
And we learned that a man came from God.
na tukajifunza ya kuwa mwanadamu ametoka kwa Mungu.
Man and women came from God.
Mwanamume na mwanamke wametoka kwa Mungu,
And they were all created in the image of God.
na sote tumeumbwa kwa sura ya Mungu.
And the Bible says that God breathed in the nostrils of Adam.
Na maandiko inasema ya kuwa Mungu akapumua katika pumzi katika mapua ya Adamu,
And Adam, who was dead,
na Adamu ambaye alikuwa anafananishwa mfu,
became a living person.
na akakuwa kiumbe ambacho kinavyoishi.
Hallelujah.
Amen.
Even today, God will gonna breathe in your situation
Hata siku ya leo Mungu ataenda kupumua katika hali ambayo unaipitia ndani,
so that your situation can bear a flesh.
ili hali ambayo unaipitia ndani iweze kupata nafsi.
Now, when Eve was made,
Eva alipokuwa akitengenezwa,
it's interesting that God never breathed in Eve's nostril.
ikinashangaza ya kuwa Mungu hakuweza kupumua pumzi ndani ya Eva,
But Eve was a living creature too.
lakini Hawa naye alikuwa kiumbe ambacho kimeumbwa,
And God gave the power to Adam to name his wife.
na Mungu akampatia Adamu ile mamlaka ya kumpanga mke wake jina
And all that God created.
na vitu vyote ambavyo Mungu ameviumba.
So God loved Adam.
Inamaanisha Mungu kampenda Adamu
God trusted Adam.
na Mungu akamthamini Adamu,
God created Adam to be an upright person.
na Mungu alimuumba Adamu ili awe mtu ambayo anafaa.
Hallelujah.
Amen.
And we say that if we want to know a man, we should go in the Bible.
Na tukasema ukitaka kumjua mwanadamu zaidi ni nani, unapaswa kuingia katika Biblia.
Because there are many people who define a man as someone who came from a monkey.
Kwa sababu kuna watu ama historia inatuonyesha ya kuwa mwanadamu ametoka ndani ya mnyama,
So white people came from a white monkey.
na weupe wametoka katika mnyama maji ambao ni nyeupe,
And then the black people also came from black monkey.
na watu weusi nao wametoka katika maji ambao ni nyeusi.
So many people believe that.
Na watu wengi huwa wanaamini hiyo.
And they went to school.
Na walienda shule
And they have masters and PhDs.
na wakapata hizo masters na wakafunzwa hizo na wanazivishika.
And that's what they believe.
Na hiyo ndio wanaamini.
And we share that God did not create a man because he was bored.
Na hata tukasema ya kuwa Mungu hakumuumba mwanadamu kwa sababu hakuwa na kitu cha kufanya.
And we mentioned about the four creatures, 24 elders.
Na tukazungumzia kuhusu viumbe vinne na wazee 24.
God himself is the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Mungu mwenyewe ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
So he was not bored.
Alikuwa hana vya kufanya ama hakukuwa na upweke.
But he created a man so that he can love him.
Lakini amemuumba mwanadamu ili aweze kumpenda.
And we say that he created a man so that also a man can learn how to love God
Na akamuumba tena mwanadamu ili mwanadamu aweze kujifunza ni namna gani anaweza kumpenda Mungu
and to love himself and love others.
na aweze kujipenda mwenyewe na kupenda wengine.
And that is the big mission.
Na hiyo ndio ilikuwa misio kabambi ya Mungu.
So you can't say that you were the first to love God.
Hawezi kusema ya kuwa wao ndio wamempenda Mungu mara ya kwanza,
Because John chapter 4 and verse 19 says that God first loved us.
kwa sababu Yohane 4:19 inasema Mungu akatupenda kwanza.
Hallelujah.
Amen.
And to understand why you are here,
Na kuelewa kwa nini huko hapa,
I told you that God created you so that you can glorify God.
nilikwambia ya kuwa Mungu alikuumba ili uweze kumtukuza.
In other words, you were created to live for God.
Ingine msemo inasema wewe uliumbwa ili uweze kuishi kwa ajili ya Mungu.
And we say that whatever God says is true, it is true.
Na tukasema yote ambayo Mungu anasema ni kweli, jua ya kwamba ni kweli.
Because he doesn't need somebody to ask him questions so that he can prove if what he said is true or it's wrong.
Kwa sababu hahitaji mtu yeyote ule wa kuja kumwambia ya kuwa ahakikishe kama kenye alisema ni kweli ama ni uongo.
He is the sovereign God who doesn't need any advisor.
Yeye ni Mungu ambaye anaishi, ambaye hahitaji mshauri.
Hallelujah.
Amen.
Now we saw in chapter 1 that tells us what God did in the beginning.
Tunaangalia Mwanzo sura ya kwanza, tuliona ambayo Mungu amefanya kwa mwanzo.
And then in chapter 2 tells us more detail about how God made people.
Na Mwanzo sura ya pili inatuonyesha jinsi Mungu amemuumba mwanadamu.
And it tells us about the garden that God made for his people.
Na ikaonyesha jinsi Mungu alifanya shamba ili watu waishi ndani.
And the question that you have and I have also is, no man saw what God did in the beginning.
Na ulizo ambao uko nayo mimi na wewe na mimi ni ambayo hakuna mtu ambaye aliona kile ambao Mungu amefanya mwanzo.
Because even Adam did not see when God created or when he created the animal.
Kwa sababu hata Adamu hakuona wakati gani Mungu ameumba mnyama.
Because the animal was created before Adam.
Kwa sababu mnyama iliumbwa mbele kabla Adamu hajaumbwa.
So a human race or human being was created the last one.
Mwanadamu aliumbwa nyuma.
And there is always some questions that come, and then sometimes people say that the devil came before a man's creation.
Na kuna kuwa ulizo zingine watu wanasema shetani alikuja mbele mwanadamu hajaumbwa.
But I think that is not true.
Lakini nafikiri hiyo sio kweli.
Because when God was creating, everything that he created, he said that it was beautiful, it was good.
Kwa sababu Mungu alipokuwa akifanya uumbaji, kila kitu alikuwa alikiumba alisema kilikuwa ni kizuri.
Now, my point will be this.
Na ulizo yangu mimi itakuwa hii.
Maybe the devil came after the seventh day.
Kwa pengine shetani sasa alikuja kabla ya siku 7.
Or after one or 2 minutes, when God has said that everything I've created is good.
Ama kisha dakika moja ama mbili kisha Mungu kusema ya kuwa kila kitu ambacho nikiumba ni kizuri.
Because if the devil was there, I think there could be trouble.
Kwa sababu ingelikuwa shetani alikuwa pale, nafikiri kungelikuwa na shida ama vita.
But we thank God that God said that everything that he created was good.
Lakini ninashukuru Mungu kwa sababu mwenyewe alisema kila kitu alikiumba ni kizuri.
So we saw where came a man,
Na tunaona wapi mwanadamu alitokea,
and we saw why a man was created.
na tukaona ni kwa nini mwanadamu aliumbwa.
And now we want to see who is a man.
Na sasa tunataka kuona mwanadamu ni nani.
Hallelujah.
Amen.
And the Bible, let's go to the book of Job chapter 8.
Ayubu 8, Ayubu 7
Oh, chapter 7, sorry. From verse 17
sura ya 17
and verse 18.
na mstari wa 18.
17, 18.
17, 18.
What the Bible says.
Biblia inasema nini?
It's a definition of a man.
Ni definition ya mwanadamu.
It's very interesting to see that the Bible is a dictionary itself.
Inashangaza kuona ya kuwa Biblia iko dictionnaire, Inaweza kujitafsiria yenyewe.
Hallelujah.
Amen.
Let's read the word of God.
Acha tusome neno la Mungu.
Kitabu cha Ayubu sura ya 7 na mstari wa 17 hadi 18 inasema, je, mtu ni kitu gani hata ukamtukuza na kumtia moyoni mwako na kumwangalia kila asubuhi na kumjaribu kila dakika?
Amen.
Amen.
So the Bible here is very clear.
Biblia hapa iko wazi.
It shows how God values a man.
Inaonyesha namna gani Mungu anapatia mwanadamu thamani.
It shows how God's heart is more concerned about man.
Inaonyesha namna gani moyo wa Mungu unatazama sana mwanadamu.
And when you read Matthew chapter 12 and verse 12,
Unaposoma Mathayo 12 na sura ya 12,
you will see a good story of Jesus together with the religious leaders.
utaona historia nzuri ya Yesu Kristo pamoja na hao viongozi wa dini.
Because at this time, Jesus healed somebody who was sick.
Kwa muda huu Yesu Kristo amemponya mtu ambaye alikuwa mgonjwa,
And it was a Sabbath day.
na ilikuwa siku ya Sabato.
And you know how religious respect that day.
Na unajua jinsi gani wanadini wanaheshimu siku hiyo.
So you can't do anything.
Hauwezi kufanya kitu lolote, hata kupika hauwezi.
Even cooking, you cannot cook.
Akakuta mtu ambaye alikuwa anateswa
And he decided to heal him.
na akaamua kumponya,
And then the religious leaders were against Jesus.
na viongozi wa dini wakamuinukia Yesu
And they asked him, why are you working today?
na wakamwambia, kwa nini unatumika siku ya leo?
Don't you know that it is Sabbath day?
Haujui kwamba leo ni siku ya Sabato na tunapaswa kuichunga takatifu?
And we have to keep it holy? But one thing that they did not understand,
Lakini kitu ambayo hawakukielewa,
they did not understand that Jesus is the Lord of Sabbath.
hawakuelewa ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa Sabato.
He has the power and the authority to change even what he said.
Yuko na nguvu na uwezo ya kubadilisha chote ambacho amekisema.
Because if he say, okay, I said it yesterday, but today I'm saying something that is true.
Hata akisema nilisema jana na leo nasema kitu kingine, ile itabaki kuwa kweli.
So Jesus said in the verse 12 that how much more valuable is a person than a sheep.
Yesu Kristo akawajibu katika sura 12, akaonyesha ya kuwa ni namna gani mwanadamu iko mtu wa thamani kuzidi kondoo.
Because he asked them, if your sheep fall into a hole
Akawauliza ya kuwa je, kama kondoo wako anaanguka ndani ya shimo
and it is the Sabbath day,
na ni siku ya Sabato,
can't you go and save that sheep?
unaweza enda na ukaokoa kondoo hiyo?
I think everyone was like, oh, I can't leave my sheep.
Na kila mtu akasema siwezi kuacha kondoo yangu,
Because Jesus can see even what you are thinking.
kwa sababu Yesu Kristo anaona hata mawazo yako,
Because he created you and knows you very well.
kwa sababu alikuumba na anakujua vizuri.
And then I think in their heart they say that, oh, we can do that.
Nafikiri katika mioyo yao wakasema tunapaswa kuokoa hiyo kondoo.
And Jesus tried to show them what is the difference between a sheep and a man.
Na Yesu alijaribu kuwaonyesha utofauti kati ya kondoo na mwanadamu,
And show them that a man is more valuable than a sheep.
na akawaonyesha ya kuwa mwanadamu ni mtu wa thamani kuzidia kondoo.
Praise the Lord.
Amen.
In the book of Jeremiah chapter 1 and verse 5,
Katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 5
we see how God is explaining how he knows a man in details.
tunaona jinsi Mungu anafasiria ya jinsi anamjua mwanadamu kwa urefu.
And he said that before I formed you,
Akasema kabla sijakuumba.
and I thank God because he didn't say that before I created you.
Ninashukuru Mungu kwa sababu alisema mbele sijakuumba.
But he said, before I formed you,
Alisema kabla sijakutengeneza nilikujua.
I knew you. Praise the Lord.
Haleluya.
Before you were born,
Mbele haujazaliwa
I set you apart.
nilikutia kando,
I appointed you as a prophet to the nations.
nikakuteua kuwa nabii wa mataifa.
So God knows you before even you were born.
Mungu anakujua hata kabla haujazaliwa.
So you have nothing that you can hide him.
Hauna kitu ambacho unaweza kumficha kwa sababu Anakujua, anakujua jana yako, anajua leo yako na anajua kesho yako.
Because he knows you. He knows your past. He knows your present. And he knows your future. So it's up to you and me to serve this God, to obey this God who knows us in details.
Ni kwako wewe na mimi kumtumikia huyu Mungu, kumtii huyu Mungu ambaye anatujua kwa urefu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
In Psalms chapter 8,
Zaburi sura ya 8
from verse 4 to verse 6,
kutokea mstari wa 4 mpaka 6.
the Bible continues showing who is a man.
Biblia inaendelea kuonesha mwanadamu ni nani.
And here it's God is mindful of man.
Na hapa Mungu anamjali sana mwanadamu.
That means he pays attention to a man.
Inamaanisha iko mwangalifu sana juu ya mwanadamu.
But I want to tell you this.
Lakini nataka kukuambia hiki.
God did not create only a man.
Mungu hakumuumba mwanadamu tu.
He created also the spirits.
Aliumba roho pia.
The spirits who are called the angels.
Roho ambazo zinaitwa malaika.
Praise the Lord.
Hallelujah.
But these spirits don't have the flesh.
Lakini roho hizi hawana mwili.
They are just spirit.
Hawa ni roho tupu.
But the Bible testifies that these spirits are more knowledgeable than a man.
Lakini Biblia inashuhudia ya kuwa roho hizi zina hekima ama akili nyingi kupita mwanadamu.
But God has no very big plan with those angels
Lakini Mungu hana mpango kabisa mkuu wa malaika hawa kama vile mwanadamu.
like the man. He is more concerned about a man.
Iko anatizama sana ama tumaini lake liko ndani ya mwanadamu sana.
Because when this spirit falls,
Kwa sababu roho hizi zinapoanguka
there is no hope for them to be saved anymore.
hakuna tumaini kwao kuokolewa tena.
But for a man, he fell, and then God initiated salvation plan for him.
Lakini mwanadamu anapoanguka na Mungu akaunda uokovu tena juu yake.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So man was also given authority
Mwanadamu alipewa pia mamlaka
to rule as God's ambassador
kuongoza kama vile ambasaderi wa Mungu
and to take care of all God's creation.
na kuweza kushughulikia viumbe vyote vya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So all things were put in his possession.
Kila kitu ambayo imewekwa kwa position yake
So he has control of all things that were created.
iko na anaweza kuongoza kila kitu ambacho kimeumbwa.
Now, this man has a nature, the way that he is.
Huyu mtu iko na natiri kisi ambayo alivyo.
Now, God created a man as a soul, spirit, and body.
Mungu alimuumba mwanadamu kama vile roho, nafsi na mwili.
Now, man is a spirit because he was created in the image of God.
Mwanadamu ni roho kwa sababu aliumbwa kwa sura ya Mungu.
And the Bible says in John 4,
Na Biblia inasema katika Yohana 23:24, Biblia inasema ya kuwa muda unakuja
23, 24, the Bible says that time has come. Those who worship the Lord will worship the Lord in spirit and truth.
wale ambao wanamwabudu Mungu watamwabudu Mungu katika roho na katika kweli.
So because God is spirit, we need to worship him in spirit.
Kwa sababu Mungu ni roho, tunahitaji kumwabudu katika roho.
We need that connection with God in order to worship God.
Tunahitaji hiyo uhusiano pamoja na Mungu ili tuweze kumwabudu huyo Mungu.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Praise the Lord.
Hallelujah.
First Thessalonians chapter 5
Tesalonike wa kwanza
and verse 23.
na mstari wa 23.
The Bible says, may your whole spirit,
Biblia inasema, na Roho Mtakatifu wako
the whole, everything,
na Roho Mtakatifu wote na roho yote,
roho yote, may your whole spirit,
roho yako yote, mwili na nafsi
body, and soul be kept blameless. Bila kosa, bila kosa yote.
ikae bila kosa yoyote ile
At the coming of our Lord Jesus Christ.
mpaka wakati Yesu Kristo atakapokuja.
So God is mindful about your spirit.
Mungu anajali sana na roho yako, anajali sana na nafsi yako,
He is mindful about your soul. And he is mindful about your body.
anajali sana na mwili wako.
You know, sometimes we always say, God, I think he's concerned about my spirit.
Unajua, mara nyingine tunasema, unajua mtu
He doesn't look at the body, the flesh.
Lakini hatizami nje ama hatizami mwili.
But the Bible says that God is concerned and He's ready to keep the body, to keep the soul, and to keep the spirit blameless.
Lakini Biblia inasema ya kuwa Mungu anajali sana na iko tayari kuchunga nafsi, kuchunga mwili na kuchunga roho pia, kama bila kosa lolote.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
God is more concerned about you than the way you are concerned about yourself.
Mungu anakujali sana kuzidi jinsi unajijali mwenyewe.
Do you know why God is more concerned about you?
Unajua kwa nini Mungu anakujali sana?
Do you know why God is concerned about your success?
Unajua kwa nini Mungu anajali kushinda?
Do you know why God is concerned about your victory?
Unajua kwa nini Mungu anajali ushindi wako?
Do you know why God wants you to be good?
Unajua ni kwa nini Mungu anataka ukae vizuri?
Do you know why God wants you to be joyful?
Unajua ni kwa nini Mungu anataka ukae na furaha?
Do you know why God wants you to be positive?
Unajua kwa nini Mungu anataka ukuwe positive?
Do you know why God wants to stand by faith?
Unajua kwa nini Mungu anataka usimame kwa imani?
Do you know why God wants you to be strong?
Unajua ni kwa nini Mungu anataka uwe mwenye nguvu?
God wants you to succeed more than even how he wants you to succeed
Mungu anataka ushinde kuzidi hata jinsi unataka upate ushindi,
for the sake of his name.
ili kwa ajili ya jina lake, kwa sababu unapokuwa mshindi jina lake litatukuzwa mbele ya watu, hata maadui zako
Because if you succeed, his name will be praised among the people. Even your enemies will praise your God because of what God has done in you.
watatukuza Mungu wako kwa sababu ya yale ambayo Mungu ametenda ndani yako.
God is ready to heal you so that when you give a testimony, even demons, even your enemies, even those who thought that you will not make it, will say, surely in heaven there is God.
Mungu yuko tayari kukuponya ili unapotoa ushuhuda, hata mapepo, hata maadui zako, hata wale ambao walijua kweli Mungu akasema kweli mbinguni kuna Mungu.
If he was able to do this, that means that there is God.
Kama aliweza kutenda hivi, unamaanisha kuna Mungu.
And this is what God is every day working for you.
Na hii ndio Mungu anaifanya kila siku.
He is concerned about you.
Mungu anakujali sana.
He is concerned about your situation more than you are concerned
Mungu anajali shida zako kushinda hata jinsi unajijali mwenyewe, ili jina lake litukuzwe.
for his name's sake. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, because God created a man with a free will,
Kwa sababu Mungu amemuumba mwanadamu na uhuru,
so it's not a surprise a man to fall in sin.
haiko mshangao kumwona mwanadamu anaanguka katika dhambi.
Hello?
Yes.
Hello?
Yes.
It's not a surprise.
Haiko mshtuko.
He was not even surprised when Satan, who was the Lucifer, the star, the morning star,
Hakushtuka hata kuona shetani ambaye alikuwa Lucifer, ambaye alikuwa ni nyota,
when he fell, he was not surprised.
alipoanguka kushangaa.
Hallelujah.
Amen.
Sometimes we think that maybe God was surprised to see that Satan fall.
Pengine tunawazaka ya kuwa Mungu aliwezaka shituka ama kushangaa kuona shetani anaanguka.
Actually, the Bible says that he took most of the angels.
Biblia inasema shetani alipoanguka alichukua karibia wa malaika wote akaanguka nao duniani.
He convinced all of them.
Wote na wa malaika leo, kwa sababu ni roho, wanaitwa pepo.
Because they are spirits, they are called demons. And Lucifer, who was the morning star,
Na Lucifer ambaye alikuwa nyota ya asubuhi na alikuwa na cheo kuu, akapoteza cheo ambacho alikuwa nayo kwa sababu alitaka kukua kama Mungu, na akaamua.
with a great position, he lost his position because he wanted to be like God. And he decided. And when God saw that, he kicked him out.
Na Mungu alipoona hivyo akamsukuma nje.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So the angels that remain
Wamalaika ambao wamebaki
are called holy angels.
wanaitwa wamalaika watakatifu.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So we are saying that some of them disobeyed God
Tunasema wamoja wao wanamwabudu, wanamheshimu Mungu
and some obey God.
na wengine hawamheshimu.
Like some people disobey God,
Kama vile watu wengine hawamtii Mungu, lakini wao wanamtii Mungu.
but you obey God. Hallelujah.
Amen.
So God did not create us as machines.
Mungu hakutuumba kama vile mashine, na alipaswa kuifanya kwa sababu yeye ni Mungu.
And he could do that because he is God. If he could Create us as machines,
Kama angetuumba kama mashine,
so he could be just commanding us.
angelikuwa tu iko na tudictate.
But he gave us free will.
Lakini ametupa uhuru.
He wants us to love him.
Alitaka tumpende.
He wants us to choose to love him
Alitaka na sisi tufanye uamuzi wa kumpenda kama vile alifanya uamuzi wa kutupenda.
like he chose to love us. That's why he gave us the free will.
Ndio sababu akatupa uhuru.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So when God created free will,
Mungu alipomuumba na uhuru,
of course he knew that.
na alijua hivyo.
And when God kicked out Satan,
Na Mungu alipomfukuza shetani, nilisema haikuwa mshtuko,
I'll say it's not a surprise. But the judgment of Adam
lakini judgment ya Adam
in the first dispensation or the first age
katika kizazi cha kwanza
was to kick him out of Garden Eden.
ilikuwa ni kumsukuma na kumtupa nje ya shamba la Edeni.
Hallelujah.
Amen.
But we will see now the second dispensation or the second age
Na tutaona sasa kizazi cha pili kilikuwaje.
with the man of God called Noah.
Na mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Noa,
We will see that God will save some few people
na tukaona jinsi Mungu aliokoa watu wachache
and some animals.
na wanyama kadhaa.
Hallelujah.
Amen.
Now, verse 16 of Genesis 2.
Mwanzo 2:16.
Yes, the Bible says that, and the Lord God commanded the man, you are free to eat from any tree of the garden.
Na Mungu akamwamuru mwanadamu akasema, uko huru kukula kila tunda la shamba la Edeni.
Now, before Eve came to Adam,
Kabla Hawa hajakuja kwa Adamu,
we see that God is giving a command, is giving an instruction.
tunaona jinsi Mungu alikuwa akimpatia Adamu maagizo.
And we think like this.
Na tunafikiria hivi,
Since God gave the instruction to Adam,
Mungu kama vile Mungu amempatia Adamu maagizo
and Eve was not there.
na Hawa hakuwa hapo.
You know, sometimes when you were given an instruction,
Unajua mara nyingine unapopewa maagizo
by the time you share it with another person,
na unapoizungumza na kuiongea na mtu mwingine,
you find that that message has been diluted.
unakutana ya kuwa hiyo message ilishavutwa.
Have you ever tried that?
Ulisha kuijaribu.
So we have here Eve, who is now with Adam.
Tuliona hapa Hawa ambao haiko na Adamu.
And this I'm saying that it's just a thought.
Hiyo ninasema ni kuwaza.
And my thinking is like this.
Na kufikiri kwangu ni hivi.
Maybe Adam did not answer all the questions that Eve had.
Pengine Adamu hakumjibu Hawa ile maulizo yote ambayo alikuwa nayo.
Because when Satan came in the form of a snake,
Kwa sababu shetani alipokuja kupitia mnyama ambaye anaitwa nyoka,
they had a conversation,
walikuwa na mazungumzo.
and Eve was so curious.
Na Eva alitaka kujua mengi.
And being curious,
Na alipotaka kujua,
maybe there are some questions that Eve had and the devil answered.
pengine kulikuwa maulizo ambayo Hawa alikuwa nayo na shetani akayajibu.
But you know, the devil is a liar.
Unajua shetani ni muongo.
The devil is an accuser.
Na shetani ni mdanganyifu.
And the devil is everything that you can think.
Na shetani ni kila kitu ambayo kibaya ambacho unaweza kufikiria.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
That's just my thinking.
Hiyo ndio ilikuwa tu kuwaza kwangu.
And from that thinking,
Na kutoka huko kuwaza,
I will think maybe when God has given us a blessing to be in a marriage,
na ninafikiri ya kuwa Mungu anapotupatia baraka kukua ndani ya ndoa,
I think it's very good to keep communication alive.
ninafikiri ni vizuri kuchunga hiyo mazungumzo ama yes.
If there is anything that needs to be resolved, let's resolve it as a man, as wife and husband.
Na kama kukikuwa kitu ambacho kinahitajika kupata suluhisho, acha ipitikane katikati ya mke na mume.
Now, the woman took the fruit
Mwanamke akachukua tunda
because the devil has deceived her.
kwa sababu shetani alikuwa tayari ameshamchukua.
And the devil showed this woman that through this fruit you will be wiser like God.
Na shetani akamwonyesha mwanamke ya kuwa kupitia tunda hili utapata akili kama vile Mungu.
And the Bible says that this wife saw this fruit as good for food,
Na Biblia inasema mwanamke huyu akaona tunda hili kama ni tunda nzuri kama chakula
also to gain wisdom,
ili apate hekima,
because she knew that God is the wiser.
kwa sababu alijua ya kuwa Mungu ana hekima nyingi,
So she wanted also to get that wisdom.
na alitaka apate hizo hekima pia kama vile za Mungu,
And she gave to the husband
na akampa mume wake pia,
because she loved her husband.
kwa sababu alikuwa akimpenda.
But Adam did not say no.
Lakini Adamu hakusema hapana,
Did not take the authority that God gave him
hakuchukua mamlaka ambayo Mungu amempa
and say this is a forbidden fruit.
na kusema ya kuwa hii ni tunda ambayo imelaaniwa,
We are not supposed to eat this.
hatupaswi kukula hii tunda.
But Adam ate.
Lakini Adamu akakula
And then God came.
na Mungu akakuja,
Because the Bible says that he could come every morning, every day to come and visit them.
kwa sababu maandiko yanasema Mungu alikuwa anaweza kukuja asubuhi na kila saa kukuja kuangalia,
And he asked Adam, where are you?
na akauliza Adamu, uko wapi?
Do you think that God didn't know that Adam has sinned?
Unafikiri Mungu hakujua ya kuwa Adamu alifanya dhambi?
Do you think that God did not know that these people are hidden somewhere?
Au unafikiri Mungu hakujua ya kuwa hawa watu wanajificha mahali?
But he came looking for them.
Lakini alikuja kuja kuwatafuta.
And when they have a conversation,
Na walipopata mazungumzo,
he asked the man,
akamuuliza mwanadamu, akamuuliza mwanaume, kwa nini umefanya hiki?
why did you do this? The man said,
Adamu akasema,
the woman you gave me.
mwanamke ulinipa,
Yes, sir. The woman you gave me.
mwanamke ulinipa.
Adam is accusing God
Adamu iko anamchongea Mungu
and is accusing a woman.
na anamchongea mwanadamu, mwanamke.
God said, okay,
Na Mungu akasema sawa,
a woman, what happened?
mwanamke, nini kilikotokea?
The woman did not accuse the husband that my husband didn't tell me about this or he didn't explain well about this.
Na mwanamke akimchongea mume wake aseme huyu mwanaume hakunifasiria ajili ya tunda hili.
What she said,
Alisema nini?
the serpent, the snake.
Nyoka.
But all in all,
Lakini katika yote
nobody repented.
hakuna kati yao mwenye alitubu.
I was thinking, if Adam could say, I'm sorry,
Nilikuwa nafikiri kama Adamu angelisema samahani,
he could be forgiven.
pengine angesamehewa.
Maybe the woman also, if she could say, I'm sorry,
Pengine mwanamke pia angesema samahani,
she could be also forgiven.
angesamehewa pia.
But if everyone is blaming
Lakini kila mtu anamhukumu mwingine, anamlaumu mwingine.
the other, that's why I think, and I will say this
Ndio sababu naweza kusema hivi
today,
siku ya leo,
because God was accused in this scenario,
kwa sababu Mungu amedanganyishiwa na kitu hiki.
The Bible says that he who finds a woman to marry
Biblia inasema ule ambaye amempata mke wa kuoa
has found a good thing.
Good thing.
amepata kitu.
Prophesy that this is your wife.
Na uko unatembea kwenye mafasi yote mitandaoni, uko unachunga nabii ya kutabiria kuwa huyu ndio mke wako.
I want to disappoint you today.
Ninataka kumaliza nguvu siku ya leo.
The Bible says, he who finds, you will find yourself your wife.
Biblia inasema ule ambaye atampata mke, utatafuta mke peke yako.
Why?
Kwa nini?
God doesn't want to be accused that because of the woman that you chose for me, that's why I fell.
Kwa sababu Mungu hataki tena ukuje umchongee tena na kusema huyo mwanamke ulimpatia huyo ndio ametuma nimeanguka.
Bartimaeus,
Lakini Bartimeo,
Bartimaeus, receive your sight today.
Hey.
pokea kuwa na nafasi yako siku ya leo.
Be healed today.
Amen.
Ponyeshwa siku ya leo.
So that you can see these beautiful creatures
Kwa sababu upate kuona viumbe vizuri
Hey.
and choose one
na uchague kimoja
Amen. Hey.
for you to be your wife.
kukuwa mke wako.
I'm still praying.
In Jesus'
Amen.
Ningali naomba.
name, David.
It's good to pray, but you need your eyes to be open.
Ni mzuri kuomba, lakini unahitaji macho yako kufunguka.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 Yes.
Ask God to open your eyes
Omba Mungu afungue macho yako,
instead of asking him a wife.
lakini usimuombe mwanamke.
Tell him, Father, open my eyes because I'm a blind person. I can't see.
Mwambie Baba, fungua macho yangu kwa sababu mimi ni kipofu, siwezi kuona.
Hallelujah.
Beautiful creatures are passing, but I can't see.
Viumbe vizuri virembo kwa vinapita, lakini siwezi kupata kiangu, siwezi kuona.
Hey.
And you wait, you wait, you wait, you wait
Na unasubiri
Chineke. Hey.
until children start now calling you other names.
na watoto wanaanza kukuita majina mengine.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
May the Lord God open your eyes, just your eyes.
Mungu akufungue macho,
Amen.
Mm-hmm.
Because everything that God created
kwa sababu kila kitu ambacho Mungu alikiumba ni kizuri.
is beautiful.
Amen.
Amen.
Now, if you are waiting to get another beautiful that God did not create, the God of the Bible, He said everything He created is beautiful.
Kama unachunga kupata kingine kizuri ambacho Mungu hakukiumba, kwa sababu Mungu anasema yeye kila kitu alikiumba ni kizuri.
Mm. Mm.
Amen.
Mm. Mm.
The wife you gave me
Mwanamke ulinipa
is the problem.
ndiyo shida.
Mm.
Now get yours
Sasa pata wako
and see.
na tukuone.
How can I get saved?
Naweza kuokolewaje?
When Peter was preaching the gospel,
Petro alipokuwa akihubiri Injili
what Adam and Eve did not do,
ile ambayo Adamu na Eva hawakutenda,
that's what Peter
hiyo ndiyo Petro alisema.
said. And he said, repent,
Na akasema, tubuni
Amen.
you and your household,
wewe pamoja na familia yako na utaokolewa.
and you will be saved. The solution to the problem
Suluhisho katika shida
is to repent.
ni kutubu.
There is a way that God has made so that men who were lost, who were dead,
Kuko jinsi Mungu ambaye ameifanya ili mwanadamu ambaye alikuwa alipotea
can receive life
ili apate kupokea tena uzima
and enjoy eternity.
na kufurahia
Milele, milele ka milele.
milele.
And Jesus said,
Na Yesu Kristo anasema,
I've given them eternal life.
niliwapatia uzima wa milele,
It's free.
ni bure,
It's a gift of God.
ni zawadi ya Mungu.
That's what you need
Hiyo ndio unahitaji
before even any other thing that I've mentioned here.
mbele hata kila kitu ambayo nimekizungumzia hapa,
What is profitable for a man to lose his heart?
ile ambayo ina faida gani mwanadamu kupoteza roho yake
To gain the whole world
ili apate dunia mzima na upoteze roho yako?
and lose your heart. Before you think about what I've been sharing just in a few minutes here,
Mbele haujafikiria ile ambayo nimeyahubiri kwa dakika chache hapa.
before you think about your wife, think about Jesus.
Mbele ufikirie juu ya mke wako, fikiri kwanza juu ya Yesu Kristo.
Now, somebody is saying that, Pastor, are you changing now your statement? I'm not changing my statement, but I'm telling you now what is better than what I said.
Sema mimi simaanishi, lakini acha nikuonyeshe kenye kizuri kuzidi kile ambacho nimekisema.
Are we together?
Yes.
Yes.
May the Lord God now open your eyes so that you can see the work of the cross.
Mungu afungue macho yako ili upate kuona kazi ya msalaba.
Amen.
After receiving and accepting the work of the cross, then you can go to the other one that I said. Do you remember that?
Unapofungua, Mungu akisha kujalia kuelewa neno la Mungu, sasa unaweza enda kwa ingine yale ambayo nimeyasema.
The Bible says that
Biblia inasema
by faith we are saved.
kwa imani tumeokolewa.
By grace we are saved.
Kwa neema tumeokolewa
Through faith in Jesus Christ.
kupitia neema ya Yesu Kristo.
And this is not the action that you have made.
Hiyo haiko matendo ambayo umeyatenda.
You don't need to do anything.
Hauhitajiki kufanya kitu chochote.
What you need is to repent and believe.
Ambayo unahitaji ni kutubu na kuamini.
It's a free gift
Ni zawadi ambayo iko bure,
that the Lord God is giving to everyone.
ambao Mungu anampatia kila mmoja.
Either you believe that you came from a monkey,
Hata kama ukiamini umetoka kwa monkey,
a white or a black monkey,
mweupe ama mweusi, hiyo sio shida.
that's not a problem. Now God has prepared something very beautiful
Mungu anatayarisha kitu ambacho ni kizuri.
after this life.
Kisha maisha haya
A man will continue to live
mwanadamu ataendelea kuishi
either in hell
ama jehanamu ama mbinguni.
or in heaven. Just two places.
Nafasi mbili peke yake.
The word of God is eternal
Neno la Mungu ni la milele na mwanadamu ni wa milele.
and a man is eternal. But where you will spend your eternity,
Lakini kwenye utamalizia maisha milele wako ni nafasi kwa muhimu.
it's very important. You will spend it either in hell or in eternity. But God, because a God of love,
Utaishi jehanamu ama mbinguni. Mungu kwa sababu ni Mungu wa upendo
He's sending me to tell you that He loves you and He wants you to go and rest with Him.
amenituma nikwambie ya kwamba anakupenda na anataka uende upumzike pamoja naye.
Amen.
Is there anybody who says today, I want to renew my relationship with God?
Kuna mtu ambaye anasema ya kuwa nataka kuumba tena uhusiano wangu na Mungu ikuwe mpya.
Is there anybody today who says, I want to do this as a big project for 2023?
Kuna mtu ambaye anasema ya kuwa ninataka kuifanya hii kama vile project yangu kubwa katika mwaka huu 2023.
The things of the world will never help you.
Vitu vya dunia vitakusaidia,
But Jesus is here to receive you.
lakini Yesu Kristo yuko hapa kukupokea.
He loves sinners.
Anapenda watenda dhambi,
He loves everybody.
anapenda kila mtu,
But he needs you to love him too.
lakini anakuhitaji wewe pia umpende.
His love is here waiting for you.
Upendo wake uko hapa ukikusubiria,
But true love is both sides.
lakini upendo wa kweli uko ngambo mbili.
It comes from one side,
Inatoka ngambo moja, na kwenda ngambo ingine, kutoka ngambo ingine na kurudia kwa Mungu.
Going the other side, from the other side, coming back to God. Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu Kristo,
we thank you for the gift of salvation that you have given us.
tunashukuru kwa zawadi ya wokovu umetupatia.
You created us in your image
Umetuumba kwa sura yako
and breathed in us,
na ukatupumulia pumzi
and we became a living person.
na tukakuwa viumbe ambavyo vinavyoishi.
Even if a man sinned
Hata ikiwa mwanadamu ametenda dhambi
and became a dead person,
na akakuwa kiumbe ambao kimekufa,
the Bible says that everyone who was born through Adam,
na Biblia inasema kila mtu ambaye amezaliwa kutokea kizazi cha Adamu ni mtenda dhambi.
he is a sinner. But Lord,
Lakini Bwana,
you provided Jesus for us
umemchunga Yesu Kristo juu yetu
so that he can die and pay all the debts that was required.
ili aweze kukufa na alipe hizo deni zote ambazo zilikuwa zinahitajika.
My brothers and sisters are here tonight.
Kaka na dada zangu wako hapa jioni ya leo,
Some have questions.
wengine wako na maulizo,
Some are going through a difficult moment.
wengine wanapitia hali ambayo ni ngumu.
Lord, I pray.
Baba, ninaomba,
We know that everything is done by faith.
najua ya kuwa kila kitu kimetendwa kwa imani,
And the grace was provided so that we can be able